Karibu mtazamaji. Muungano wa upinzani CORD kwa mara nyingine umeibuka na madai kuwa tume huru ya uchaguzi na mipaka inalenga kuwazuia wapiga kura kujisajili kutoka kwa maeneo walio na wafuasi wengi. Wakiongozwa na Kalonzo Musyoka, CORD wanadai kuwa kuna watu waliochukua hati za viapo baada ya kukosa kusajiliwa, huku wakitilia shaka ubora wa mashine za BVR ambazo zinatumika sasa kuwasajili wapiga kura. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaeleza zaidi.
Walichukua ID wakaweka ID number tu. Sasa unajua ukishachukua ID, ukiweka ID number inatoa ulishachukua nini kura. Hawachukui nini hizo fingerprints nini. Wanakuambia tulishachukua kura, sema mahali ulichukua.
Ni mmoja wa Wakenya anayedai kuwa alilazimika kuchukua hati ya kiapo baada ya kutambua yaliyokuwa yakiendelea katika vituo mbalimbali vya kuwasajili wapiga kura. Atelo hayuko pekee, kwani hadithi kwa kila mmoja ni tofauti.
Nikasema hii haiwezekani.
Abdullahi Elema ni mmoja wao ambaye alifika na kuarifiwa kuwa yupo Mkenya ambaye anatumia nambari sawa ya kitambulisho na yake. Tofauti ni kuwa moja ipo na picha na nyingine haina.
Niliambia hawa imeendaje namna hiyo sasa. Si itakuwa riski kwa sababu hata tuko na benki na mtu anaweza tumia ID number aende afanye mambo chochote. So akaniambia wacha note down, alafu wakubwa wake wakiingia kutoka juu wampe.
IEBC kwa upande wao walisema kuwa swala la vitambulisho ni kwa afisi ya usajili watu ambao wanapaswa kushughulikia, ila haimaanishi kuwa tume imewapuuza walioathirika.
Kila kitu ilikuwa inasema ni yangu, lakini mi sijawahi vote. Sijawahi chukua kura. Hata jana ndio nilikuwa natamani nichukue.
We demand a complete disclosure from the IEBC and the Minister of Public Service about the number of BVR kits out there, the uses they are being put to, and the number and names of the people registered so far, and for what purpose.
Wote hawa wameapa kiapo na sasa CORD inaonekana kulaumu IEBC na kuitaka isafishe jina lake. CORD sasa inapendekeza kwa zoezi hili kuweza kusitishwa sawia na mwenyekiti wa tume ya IEBC kulaumiwa kutokana na itilafu ambazo wanadai kujitokeza. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Viongozi wa kisiasa wamezidi kutoa kauli mbalimbali kuhusiana na sakata ya NYS ambayo inamkabili aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria amemwonya Waiguru dhidi ya kuwahusisha wanasiasa katika swala hilo. Naye seneta wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo amemtaka kiongozi wa wengi Aden Duale kujiuzulu baada ya kutajwa na Waiguru.
Nitaka kuambia Anne Waiguru pole pole, kuja pole pole. Eh? Unajua yeye ni dada yetu na tunampenda na hakuna mtu ambaye ametetea Anne Waiguru kuliko mimi. Eh? Lakini sasa unajua Sofika aliimba hivyo akasema wakati kifo ya Nuhu imefika miti yote inateleza. Wacha kujishikilia mti yoyote ukipita, sio haki.
Tuanze na Duale kimbelembele na ni firimbi ya URP. Kila siku Raila, kila siku Gideon, kila siku Lonyangapuo. Alikuja kunitusi juzi hapa. Sasa tuseme Duale aende wapi? Jela. So tuna declare hapa Duale a resign kama leader of majority na Uhuru Kenyatta don't entertain. Duale a resign mara moja.
The Jubilee Coalition did not send anyone on a looting mission, and nobody should drag the Jubilee Coalition to protect him or to use it as a threat to defend himself. This applies across board, TNA, URP.
Na mzozo baina ya halmashauri ya bandari ya Mombasa na mabohari ya Autoport na Portside unazidi kuendelea. Mamia ya wafanyikazi katika mabohari hayo sasa wamejitokeza kuelezea hofu ya kupoteza kazi, huku sasa ikikadiriwa kuwa kuna zaidi ya makonteina 2,000 ya mabohari hayo ambayo hayajachukuliwa bandarini.
Mwezi mmoja tangu operesheni kusitishwa katika mabohari ya Autoport na Portside, hofu ya kupoteza posho sasa imeonekana kutanda miongoni mwa wafanyikazi wa vituo hivyo.
Kazi imesimama, ni kukaa tu. Kwa hivyo hata naona matajiri wanaweza kukasirika wakatufuta kazi kama itaendelea namna hii.
Watakubali watu wakule pesa yao bure? Haiwezekani.
You say that you will create over 5,000 jobs per year, and now you are freezing 1,000 job per hour. Now, tunaenda wapi sisi? Eh?
Na sio tu madereva ambao wingu hili limegubika, wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa kutoka nje nao kupitia kwa wakili wao Jafeth Asige waliusuta uongozi wa bandari kwa kukiuka agizo la mahakama.
We are appealing to Kenya Ports Authority to respect the rule of law, respect the orders of court.
Ulipoanza ushindani huo, bandari ya Mombasa imeonekana kujaa makontena ambayo hayajachukuliwa. Wakuu wa mabohari haya wameingia na kutoka kotini si mara moja, kitendawili hiki kikibaki sugu. Na hayo yakijiri, halmashauri ya kutoza ushuru imetangaza kupatikana kwa kontena 16 za sukari iliyopangiwa kukwepa ushuru wa shilingi milioni 28.
Verified so far have been identified as containing sugar which is packed in bags with Kakila Company.
Suala hili bado linavaliwa njuga mahakamani kubaini mkondo kesi hii itakayochukua. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Na waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i amesema kuwa hatua kali itachukuliwa dhidi ya walimu watakaopatikana na hatia ya kuadhibu vikali wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Keveye katika kaunti ya Vihiga. Matiang'i alizuru shule hiyo leo asubuhi baada ya jopo maalum kuundwa kuchunguza namna adhabu ilivyotekelezwa kulingana na video ya mwaka jana. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Judith Ngome, hata hivyo, alisema kuwa aliyesambaza filamu alikuwa na nia ya kuiharibia shule jina.
The Board of Management is meeting this afternoon, and our two county directors, the TSC director and the county director of education, they will look into the matter. We have appraised aspects of it. They will look into the matter and we will find a solution to it completely, because we want to make sure that nothing happens in this school that hurts the performance of the school and the welfare of these very beautiful and nice girls. I mean, I think there's a little bit of exaggeration of what is in the press compared to the facts that we have collected here, because we have talked to the teachers, we have talked to the principal, and we have talked to the county directors. I think there's a bit of exaggeration. But I would like to deal with this matter in a professional manner, respectful of the codes of conduct and the guidelines we have. I respect the institutional and operational independence of the Teacher Service Commission, and that is why I actually came from the headquarters with the director in charge of teacher management, discipline and teacher management, Madam Mary Rotich. And so we would like to deal with it in a manner that also respects the institutional framework that we have in the sector. We will act. I promise you we will act. I mean, I can't have come all the way from Nairobi for nothing. We will act.
Just the story alone. It is something that was taken, or rather this person talks of last year before KCSE exams. Now I look at it, mbona hakuituma last year? And then that is the time hata watu wangekuja na waseme, yeah, these students have been done like this. The author of that thing, who maybe I believe is one of us or whichever, I don't know which kind of malice he has towards me or his own colleague.